Usiku Magoma ananipigia simu.
Ndio.
Ananiambia tunataka tufanye mapinduzi makubwa. Mimi nikamuuliza nini? Akaniambia wewe unanifaa. Tena unanifaa kutembea na mimi na wewe.
Kwenye kamati yangu. Ndio.
Tufanye mpango, umeelewe? Kuna wauni wauni tu pale. Wao wanakula hela kindezi ndezi, si tupo tu tunapambana Yanga na sisi tunataka hela. Ananiambia Magoma hivyo.
No.
Wallahi billahi mimi hapa.
Ah, mpaka unaapia hamna anayekataa.
Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hivyo.
Ndio. Ndio.
Na yani hizo message mimi nimefuta sasa hivi kwa sababu miaka mingi kidogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa? Siwezi kukaa nazo.
Kabisa.
Lakini nilikaa nazo kwa muda mrefu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mimi nikamwambia kwa maana unatakaje? Akasema tuwe wanaharakati. Tumtoe yule Dr. Shindo Msola.
Kwa jina lingine tunaita waasi.
Ehe.
Ndio.
Tumtoe Dr. Shindo Msola. Mimi nikamwambia tumtoe vipi? Kwanza yule Simba anafanya kazi kwa Mo, unaona bana, alafu wanaleta watu pale, anawaleta jezemu wanakuja pale, wanaanza kuwaleta kwa habari ambazo sio sikia sikia mimi, watu wanaanza kuja pale kuingia.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna misingi ambayo yeye anaikosea au atafanya vitu vyo. Yaani alinipandikiza maneno maneno yale.
Ndio.
Ila mimi kwa ajili kidogo shule ipo na alafu watu kama wale nilisomea psikolojia nikajua huyu kwa haraka haraka huyu mwandazimu.
Ndio. Ah.
Umeelewa? Nikajua huyu mwandazimu Magoma.
Huyu nani huyo?
Ni huyo Magoma, ni Magoma. Mimi namuitaga Magoma sio Magoma.
Ndio, ndio.
Unaona bana?
Ndio.
Nikajua huyu ni mwendazimu. Sasa kama ni mwendazimu mimi nitaenda nao, nitajua jinsi gani ya kwenda nao. Nataka nijue mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Kumbe yule anatumiwa na watu.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kikao cha kwanza kilifanyika Mburahati.
Ndio.
Umeelewa? Uwanja mmoja sijui anaita Kifa kule ukipita nani kule Mburahati sijui anahitaji ule uwanja sijui.
Barafu.
Umeelewa vizuri? Ukafanyika kikao.
Ndio. Ndio.
Ikaja kikao cha pili kikafanyika hapa nani hapa Keko.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
PDC.
Kikao cha tatu ikatoka pale wakaja kukaa wapi?
Ndio.
Mtoni. Moto mwana ananipigia simu. Sasa kipindi ananipigia simu mimi niko wapi ujue?
Magoma mwenyewe anakupigia simu.
Magoma, wallahi billahi mimi nakwambia.
Ndio, ndio, ndio.
Magoma ananipigia mimi simu.
Ndio.
Kipindi ananipigia simu niko Zanzibar kikazi.
Ndio.
Baada ya kurudi ananiambia kikao nani tutakaa Kongowe.
Ndio.
Unaona basi?
Ndio.
Kuna kikao tutakaa Kongowe cha kumpindua nani?
Ndio.
Yaani kuleta, yani kutafuta watu wale walishwe sumu, alafu yani uongozi ule mpaka utoke wa madarakani, yani Dr.
Ndio. Ndio.
Shindo Msola. Kumbe nilivyokuja mimi kuchunguza na kukaa na watu kwamba wakitoka Dr.
Ndio.
Shindo Msola, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Mabadiliko hakuna. Unapaelewa hapo sijui?
Ndio.
Utawala si unatoka kule juu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Kabisa kabisa.
Maana yake inaingua ile juu, engo ya juu. Hapo mtaenda kwenye mabadiliko. Anapitisha nani? Amake mwenyekiti cha yupo, inabidi mwanzo uchaguzi tena.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Mkianza uchaguzi ndio utaweka watu wanaowataka wao.
Wao ndio.
Nikajua ala, kumbe. Alafu nikachunguza nikapata uhakika kwa ndani kabisa, nikajua Simba mabadiliko yao hayajakamilika. Yanga anaenda, Yanga wanaenda mule serikali wanamotaka. Kwa maana yake yani inabidi walitokorofi huku, alafu huku wawe ngoma do ili hawa Simba walipo pale pale wazidi kupanda warekebishe mpaka Yanga anajitafuta, ndo yani wawakute Simba tayari wamepanda.
Ndio. Ndio.
Yani huo mchongo jinsi ulivyotengenezwa.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri? Wa ndani kwa ndani.
Ndio.
Nikajua huyu mwendazimu mimi anipati. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Akanipa namba ya Jilikoto Matwanga.
Ndio.
Jeli, unaona bana, radio nani hapa hii?
Ndio.
Radio nani hapa? Ya Jeli, Jeli yuko radio gani, media gani?
Ukikumbuka tutatuambia.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio yuko ile, ndio akanipa niongee naye, nikaongea naye Jeli ili niwe kwenye kipindi live.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake nianze kuongea maneno mabovu.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuhusu Dr. nani Msola.
Sindo Mshola, ndio.
Yaani yeye ndo ananipa mimi namba, ina maana nianze kuongea katika media.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Alafu yeye ili kwamba watu wakisikia waanze kupata ukakasi. Umeelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Ili vurugu ianze kutokea.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana yake mimi kweli niliongea naye.
Ndio.
Niliongea naye na namba yake mimi nilikuwa nayo. Unaona bana?
Kabisa, ndio.
Halo, vipi hali? Safi, kwema kwema, nani? Nikamwambia mimi mtu fulani, namba yako amenipa mtu fulani. Vipi? Nikamwambia bwana, mimi jambo moja tatu nataka niongelee masuala kidogo ya uongozi wa klabu ya Yanga. Kuna mambo moja mbili tatu.
Ndio.
Akaniambia nikikuwa karibu kuingia katika kipindi, basi wewe inabidi mfanye uwasiliane na mimi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Umeelewa vizuri? Nikamwambia sawa.
Ndio.
Lakini nikafikiria mimi kasijanitafuta na wakanipigia namba simu yangu sijapokea. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Sakata ikaendelea ile nani Magoma ikawa ananiambia wewe unaacha hela. Sijui unaelewa vizuri.
No. Ndio.
Ananiambia kabisa Magoma, wewe unaacha hela. Unaona bana? Twende tupambane. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Twende tupambane, tuungane, huyu tumtoe madarakani. Unaona bana?
Yaani anatafuta uwigo wa watu, watata watata, nini wanayejua, nini wataalamu wa kuongea, yaani propaganda akiingia kwenye media unaona ehe, akajua anatiririka sana.
Ndio. Kaona mzee wa Kilinge ananifaa. Ndio.
Na mambo kashikashi alizoona ile mwanzo pale, naleta leta kashikashi ndio akaona ndo huyu huyu.
Ndio.
Mimi nikamwambia mtego mimi siingii kwa sababu mimi Yanga naitakia mema.
Ndio.
Yaani Yanga isiende kwenye mabadiliko kwa upumbavu wake huyu.
Ndio.
Alafu yani tubaki kwenye bakuli.
Tubaki kwenye bakuli. Ndio.
Na nikaona huyu mpuuzi sana huyu. Unaelewa vizuri? Nikaona huyu mpuuzi sana huyu, huyu njaa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Unaona bana? Nikaepukana naye, nikaachana naye. Nikablock namba yake, message hizo zikaa muda mrefu sana. Umeelewa vizuri? Sasa simu siwezi ile, sikutegemea hili kwamba litakuja kwa sababu niliweka kwamba likigarambuka lolote Magoma mimi nimerekodi nitarusha vile alivyokuwa anaongea na ananipanga.
Ukutegemea hili. Ndio. Ndio. No.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini miaka mingi, muda mrefu toka msola leo. Sio leo ujue. Mpaka Elisi sasa nikaona kama mambo yamefanya yamekufa. Sasa ile jambo lililoliona juzi kwa mkia jana alilolifanya na yeye anashangaa, yani yeye anashangaa.
Limefikaje?
Anashangaa limefikaje? Sio anashangaa. Kuna watu wale hivi Magoma hana uwezo kupata hata milioni 5, milioni 6 kufungua kesi kule. Uwezo huo hana Magoma.
Kabisa.
Hana kula yake ndio ndio. Umeelewa vizuri? Yaani Magoma hana uwezo kupata milioni 5, hana Magoma. Hana Magoma, nitakunya hapa na Mbezi naenda narudi tunakula maji. Kama ana uwezo wa kupata hela.
Uwezo huo hana.
Wa kupata hela milioni 5 Magoma, mimi ninaenda Mbezi narudi na kunya maji tu njiani mpaka nalia peke yangu.
Na ndio maana alikuwa anaongoza huu mkakati.
Unaelewa vizuri? Ndio maana anaenda katika ungaunga mwana huyu palatu palatu mgonjwa alikunoa. Umeelewa Magoma? Umeelewa vizuri?
Palatu palatu.
Mgonjwa alikunoa. Yaani mgonjwa hali mpaka akajisikia raha. Umeelewa vizuri? Umeelewa?
Ndio.
Palatu palatu yani wewe unakomba komba, yaani vitu vilivyobaki baki. Umeelewa vizuri? Ndio huyo Magoma, yaani pangu tu ya mchuzi ule. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo swala la ubaya ubwela unaona limebuma.
Hana. Umeelewa vizuri? Swala la ubaya ubwela limebuma kwa sababu siri yao kubwa ndio walikuwa wanatumia watu kama hawa madondonga kama hawa. Umeelewa vizuri? Unajua waliposema, mimi niliwahi kuhojiwa nikasema ubaya ubwela, huyu Mo hana cha kutengeneza chochote zaidi ya kuja kuwapa hela watu walete vurugu hapo, wao watengeneze Simba yao katika katiba yao taratibu, sio kutengeneza timu.
Ndio.
Timu wale wameshashukuru hawana. Umeelewa?
Mm?
Timu wale hawana, wale tatunzuka timu hawana. Wameshashukuru wanawavunja kuni. Umeelewa vizuri? Maana yake wamerudi kutengeneza chokochoko upande wa Yanga, mashabiki, wanachama, ili sasa tugeukie uongozi, tusifanye ya kwetu, yani kuweka sawa, kutafuta wanachama, kwa sababu Yanga ikiwa kule juu wanagombana, kuna milolongo yani isiyoeleweka, watu walichotufanyia isiyoeleweka, maana yake hata huku wewe unapata shida kumshawishi mtu achukue kadi. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Ndio mtego waliotega. Na ndio maana Magoma kajikita wapi? Kwamba wanachama waliokuwepo 95 hawana maana. Umeelewa? Unaona alipojikita.
Ndio, ndio.
Wanachama waliokuwepo 95 hawana maana. Kwa sababu hawa watano ndio wana maana. Umeelewa vizuri? Yaani maana yake kajikita hapo ili wanachama huku tuanze kuleta migogoro sasa, kupeleka kule kule juu propaganda yake ndio waliompa hela.
Ndio.
Yaani waliompa hela madunduka ndio iko hivyo. Na sio madunduka tu. Kuna watu pale pale Yanga ambao waliotolewa. Umeelewa vizuri? Kuna watu pale pale Yanga, mimi nilisema injinia jamani tumlinde, ana mikuki mingi ambayo ameshambuliwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi nataka nikwambie, jezi iliyokuwa anatengeneza jezi, sisi ilikuwa tupate faida kwenye jezi.
Ndio.
Hata hiyo 300 anayo na ndogo yeye 1300 hiyo anayo na ndogo, ndugu mwandishi. Sisi ilikuwa tupate hata kidogo.
Ndio.
Wanakula na nani? Wanakula watu.
Ndio.
Umeelewa? Vifaa vya Yanga vyote ilikuwa tupate hela. Sisi yani ovyo ovyo tu. Ofisi za Yanga zile zilikuwa hazitambuliki. Nyinyi mliingia jana pale kwenye ukumbi nadhani muona.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani lile jengo yani waliliasi. Yaani halina maana. Watu wanakomba hela wanaondoka nazo.
Ndio.
Sasa huyu anapoenda hivyo hilo neno anaposema yeye mali za Yanga, yeye mlinzi wa mali za Yanga. Yaani watu tuko trilioni ngapi sijui kwa mwandazimu mmoja tu Magoma na mwenzie Mwaipopo kwa njaa zao wanachukua hela 100,000 kuwapa watu, walete chokochoko kwa watu wote.
Ndio.
Mimi ninachokuambia jambo moja tu.
Ndio.
Huyu anaitwa ushawishi.
Ndio.
Umeelewa? Huyu ushawishi wake amepewa hela.
Ndio.
Na waliompa hela wale waliopo kwenye tenda za Yanga.
Ndio.
Umeelewa? Na baadhi ya madunduka walichomekea mule mule kumpa hela.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye anasema hivi kesi ya muda mrefu ya mwaka mzima. Haya, kama ya mwaka mzima yeye anasema alishinda. Umeelewa?
Ndio.
Kama alikaa nayo mwaka mzima, kwa ajili gani? Kama aliona alishinda kwa ajili gani siende kufuta kule kesi? Na akashitaki nani?
Ndio.
Umeelewa? Kwa katiba gani? Na yeye mwanachama, kadi yake namba ngapi? Tawi lake lipi? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Atuambie huyu asilete mgogoro wakati huyu sio mwanachama, huyu mbabaishaji, yani mbazuri tu kama bazuri wengine.
Ndio.
Yaani huyu muhuni, mbabaishaji, teja, muhuni, msela, nondo. Umeelewa vizuri?
Magoma hawezi kututingisha. Nilimsikia jana anasema hivi, ukimfikiria kumloga, umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mtapukutika, nasoma nini kunutu sijui kulau sijui kitu gani alichokitaja kile. Umeelewa vizuri? Magoma mtoto mdogo tu.
Ha?
Magoma mtoto mdogo tu huyu, kama mimi nataka kumloga huyu kwa takiwa za Kilinge, huyu mtoto mdogo mimi nakwambia chukue hata siku 4.
Mzee lakini.
Huyu ana cha uzee, huyu kijana kazeeka kwa sababu ya shida tu, njaa. Magoma kazeeka kwa sababu ya njaa, mimi nakwambia. Magoma mtoto mdogo tu kwenye hii dunia, yani mtoto mdogo. Yaani Magoma unamchukua namna hii, yani unamning'iniza namna hii, afu unamwangalia, unampuliza, unamtupa kule.
Mzee Juma Magoma.
Umeelewa? Magoma huyu huyu. Na kama anabisha tukutane tupeane hadi mimi na yeye, ndio Kilinge na yeye tupeane siku za kuishi.
No.
Wewe Magoma huyu kama yeye anaongea la maana, sababu sitaki kuikorofisha Yanga hawa wazee, hawa kina mpira hawa wanatisha tisha. Mimi sitishi. Umeelewa vizuri?
Sasa mzee wa Kilinge, kwa mujibu wa mashabiki, kwa sababu baadhi ya mashabiki walikuwa na taharuki, walikuwa wanaona sasa inakuwaje sasa Yanga tuna raha, mwisho wa siku kumbe injinia hakupaswa yeye kuwa rais, tunapaswa awe rais mtu mwingine, au yani upande wa mashabiki wa Yanga taharuki yao unawaambiaje? Neno lako wewe unawaambiaje mashabiki wa Yanga wakaaje kwa sasa hivi kuelekea katika mtanange mkubwa wa tarehe 20 siku ya Jumamosi?
Mimi nasema kitu kimoja, hii taharuki isiwepo.
Ndio.
Sawa? Hii taharuki mashabiki msiwe nayo, kwa sababu hii taharuki tunaijua inakotoka. Ili jambo kwenye ubaya ubwela tunaijua sisi. Mimi nilisema, umeelewa? Ubaya ubwela umerudi, umeelewa? Maneno ya Kizaramo amekuja nayo wao Ahmed Ally, yeye kaacha kokota korosho kule, kaja kuongea maneno ya Kizaramo. Yeye kama ana slogan kwa ajili gani situmie neno la Kimakonde.
Ndio, kabisa kabisa.
Umeelewa vizuri? Ehe, yeye anatumia kabila wenzake. Wakati yeye yuko pale Makonde, sambaza kabila lako kwa maneno yako.
Ndio, ndio, ndio.
Analeta ubaya ubwela, umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Ubaya huu ubwela sisi tumeupokea na tumeuweka hapa, tumepunch, tumepiga shuti. Tunarudi kule kule.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nawaambia wana Yanga watulie na wao yani wawe na amani, wawe na kila kitu ambacho cha kutulia na cha kufikiri ni nini cha kuendea.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi ninachoshauri kitu kimoja tu, wajiandikishe, wachukue makadi, wawe wanachama, wasimsikilize Magoma wala nani wala nani. Umeelewa vizuri? Wawe wanachama, walipe ada na alafu wajiandae kwenye matawi yote kuendea katika msimu mpya.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwenda katika msimu mpya tujiandae na tuwe na mikakati nini tufanye. Ubaya huu wanatukorofisha hapa mapema. Huyu Magoma huyu katumwa, kwanza sio mwanachama, tusimfikirie. Kumfikiria mtu, yani huwezi kumfikiria mtu, yani sasa na wala unamfikiria, alafu na familia yako ambayo ya maana wewe unaonekana mpumbavu. Yani Magoma sasa na wala tu, huwezi kumfikiria. Kama unamfikiria wala basi wewe unaonekana akili wa msosi. Umeelewa vizuri? Inabidi umfikirie mwanamke wako wa ndoa na familia yako yote kwanza.
Lakini Simba Sport Club majirani zenu, watani zenu wameonekana siku mbili hizi kidogo kuwa na furaha, nguvu kurudi.
Sijui unaelewa vizuri?
Unawaambiaje labda kwa kumalizia?
Au bwana hao. Wanasajili lakini ubingwa.
Bwana, umemwambiaje hapo?
Yaani wanasajili lakini ubingwa yaani hakuna.
Bwana, huyo ni mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge anakuambia wanasajili tu lakini ubingwa bwana ni maneno fulani ya watani hao. Huko anasema ubaya ubwela, huko anasema usajili tu ubingwa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu.